Niliwaomba ndugu zangu wa Tanzania angalau tutumie siku tatu za, na Mungu amejibu na Mungu ametusikia. Ndugu zangu, yule kipofu alimlilia Yesu, mwana wa Daudi, ni rehemu. Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu, ambaye ni yeye pia ni Mungu, alimponya. Wakati wa dhoruba kule baharini, wanafunzi walivyokuwa wamelala, wakaona mtumbwi unataka kuzama, walipiga kelele. Katika maandiko sehemu zingine pia Yesu aliwakemea kwanza mitume kwa kuwa na imani ndogo, na baadaye akaikemea pepo na mambo yakawa shwari. Kwa hiyo sisi katika kipindi chochote kigumu cha aina yoyote, tukimtanguliza Mungu tutafanikiwa. Nina imani kuwa inawezekana kuna mahali Mungu tulimkosea sisi kama dunia. Sasa ni wajibu wa sisi wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla tukatafakari namna gani tunaweza tukatubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mimi nina imani kubwa kama ambayo imani imeonyeshwa na viongozi mbalimbali wa dini kwamba gonjwa hili siku moja litaisha. Hivyo narudia tena kuwasihi viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa letu, lakini pia niwahimize waumini wetu kusali ili kuliombea taifa letu. Kamwe tusikubali shetani kupitia corona atuvuruge na kumsahau Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati wa kupambana na shetani corona kwa nguvu zote. Nina imani Mungu wetu siku zote atakuwa upande wetu na mapambano haya yetu dhidi ya corona tutayashinda. Hata kama ni magonjwa ya namna gani, nataka kuwathibitishia Mungu wetu hawezi kutuacha. Mimi sio askofu, mimi sio padri, hata upadri ulinishinda, lakini ninamwamini Mungu wangu aliye hai. Kwa hiyo nawapongeza sana. Wapo mashahidi wengi ambao hata walikufa kwa ajili ya kumlilia Mungu. Wapo mashahidi wengi hata walichomwa moto. Wapo watakatifu wengi hata waliuawa, lakini hawakumtupa Kristo. Hiki kitabu cha Biblia ndivyo kinavyotufundisha. Ukianza kusoma tangu Agano la Kale, mifano imejaa ya namna hiyo, kwa namna gani watu waliomtegemea Mungu walivyofanikiwa. Agano Jipya hivyo hivyo. Sasa niendelee kuwaomba ndugu zangu wasitutupe. Ninyi wachungaji msitutupe sisi kondoo zenu. Mtupeleke katika direction nzuri ya kuto kumwacha Mungu. Msichoke kuniombea. Msichoke kuliombea taifa hili. Siku zote tuitunze amani yetu. Mungu wetu ni mwema kila siku. Tuendelee kuwaombea hata hao wachungaji. Shetani anawaangalia. Tuwaweke katika mikono ya Bwana siku zote. Sisi kama taifa kamwe tusibaguane kwa imani zetu. Tuendelee kushikamana vizuri, kwa sababu taifa letu linaenda vizuri. Uchumi wa nchi yetu unaenda vizuri. Na nataka niwahakikishie uchumi wa nchi hii unaenda vizuri. Ndio maana nilimuomba sana Mungu na nawashukuru sana viongozi wa dini zote. Nikasema hapana, Hakuna kujifungia ndani, kwa sababu huu utakuwa ni ugonjwa mkubwa zaidi kuliko corona. Lakini watu ukishawafungia ndani, utawalisha chakula, watafanyaje? Sitaki kueleza matatizo wanayoyapata katika maeneo mengine, ninyi wenyewe mnajua. Lakini sisi tumeamua kwenda hivi. Tumeamua tumtangulize Mungu. Tulianza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Na katika hali halisi Mungu amesikia sala zenu. Magonjwa yamekuwepo, ukoma ulikuwepo. Wengine walikuwa wanaambiwa na Yesu, nenda ukanawe kwenye mto, anatoka kule ametakasika. Wako wengine waliponywa 10, mmoja akarudi kushukuru, 9 hawakurudi. Yesu akawauliza, na wale kenda wako wapi? Kwa hiyo katika Yesu kila kitu kinawezekana. Leo tumeambiwa hapa, Petro alifungwa na Herodi, akafungwa minyororo na maaskari wanamlinda, lakini alitoka. Mahubiri yako wazi, tunaenda vizuri na Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Kwa mwelekeo huu, baadaye nitawaomba ndugu zangu viongozi wa dini wa madhehebu yote, kadiri ya mambo yanavyoenda, ikiwezekana hata kuanzia Ijumaa wiki ijayo na Jumamosi na Jumapili, tukawe pia na siku za kumshukuru Mungu. Tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo. Ugonjwa huu wa corona hauna tofauti na vita nyingine. Nilikwisha eleza na wataalamu wameshaeleza. Ni kweli sikutoa amri ya lockdown ya kuwafungia watu majumbani. Ulikuwa ni utumwa wa ajabu. Imagine wewe Liabange ufungiwe saa nyingine hata usionane na mume wako iseme, au na watoto wako. Sisi hapa huwa tunaondoka asubuhi kwenda ukachukue chakula, ukachume viazi, maharage yako, uende ziwani ukavue. Hivyo vyote vingekuwa vimezuiliwa. Tungekuwa tuko wapi sisi wa Tanzania milioni 60? Huruhusiwi kwenda sokoni, na saa nyingine unaruhusiwa kutoka kidogo tu, halafu usiku usitoke, kana kwamba corona inatembea usiku tu. Hebu tujiulize sisi wa Tanzania, tuna miradi mingi tumeweka katika nchi yetu. Hiyo miradi yote ingekuwa imesimama. Tunajenga reli kwa mabilioni ya fedha, makandarasi kutoka nje, wale wote tungewazuia, vijana wote wasipate kazi, tungekuwa wapi? Tunajenga mradi wa umeme, thamani yake ni zaidi ya trilioni 7, zimechukuliwa na Watanzania kwenda kuinvest pale ili kusudi tuwe na umeme. Leo wale wote tungekuwa tumewasimamisha, vijana wale wote tungekuwa tumewasimamisha. Tunajenga barabara zote zingekuwa zimesimama. Hapa tunajenga meli kwenye ziwa Victoria, na juzi mmeona injini zimekuja kutoka Korea, zote zile tungekuwa tumesimamisha na injini zingekuja. Kila mmoja afikirie katika maeneo yake, tungekuwa wapi? Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi sikufunga mipaka, niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi za karibu 8, ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao.
Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania, mahindi, mchele. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokitengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu wanaokuzunguka katika nchi hii. Kazi lazima tufanye. Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania. Na Mungu atatusimamia kwenye hilo. Sisi tuchape kazi. Watakapomaliza kujiroko kule, watakuja huku, tutawasaidia chakula yale yatakayoweza, na tusiwabague. Na sisi ndani ya Afrika Mashariki na ndani ya SADC tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja, tunashikamana katika kuleta maendeleo. Lakini katika kutatua tatizo, kila mtu ana njia zake za kutatua. Hata katika mji huwezi kila siku wewe una mji wako halafu unapangiwa ya kufanya. Kwa hiyo maisha lazima yaende. Lakini nitoe wito kwa Watanzania. Pamekuwa na maneno mengi ya kuongezwa ongezwa na kutiwa chumvi. Narudia, hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Hofu zingine tunazitengeneza sisi wenyewe bila sababu. Na wasi wa Tanzania tuepuke hofu zisizo na msingi. Inawezekana wako watu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu au kudanganya. Yuko rafiki yangu mmoja injinia, na nataka niutoe mfano wa kweli. Stroke nyumbani, akabebwa akapelekwa Muhimbili pale Jakaya Kikwete akiwa amepata stroke, kiharusi. Amekaa pale, baada ya siku mbili tatu hata kwamba huyu ana corona, anapelekwa Amana. Amepelekwa pale Amana, akalazwa kwenye vitanda, watu wanamuogopa na corona. Baadaye ndugu zake wakasema, sasa hapa kama bado amecheleweshwa kushughulikiwa hivi, ngoja tumchukue. Wakampeleka kwenye hospitali ya Aga Khan. Na kule kwa sababu alikuwa ameshaambiwa na corona, akatafutiwa chumba kimoja, akaambiwa atoe advance kwanza milioni 6. Wakachangishana wakatoa hizo milioni 6. Wakachukua tena vipimo. Walivyoenda kumpima wakakuta hana corona. Ndipo wakamhamishia kwenye wodi ya kawaida. Sasa hivyo ameshapona, yuko nyumbani anazungumza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani watu wengine wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kufikiria corona, corona, corona. Wapo wauguzi na madaktari walikuwa wanafanya Muhimbili na kadhalika. Kwenye siku za mwanzo walikutana na wagonjwa kuwahudumia, wakaenda wakafungiwa kwamba lazima wakae siku 14. Walikuwa madaktari 60 pamoja na manesi. Sasa ukishakuwa daktari, ni kwa namna gani utaacha kukutana mgonjwa wa corona? Nilipozipata habari nikamwambia wafungulie, kwa sababu kukutana na wagonjwa wa corona ndio wajibu wao. Wanaendelea na kutoa huduma. Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata corona, mtoto wa kuzaa mimi. Amejifungia kwenye chumba, akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi, amepona, yuko mzima sasa, anapiga push up. Huu ndio ukweli, nisiwezi nikasema uongo mbele ya madhabahu hapa. Kwa Kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu na nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu siku zote. Kwa sababu anaweza kufikiri labda mimi hili halijanipata, mtoto wangu wa kuzaa. Ninachoendelea tu kushauri, sisi tuendelee kuchapa kazi, tufanye kazi sana sana. Na kwa nyakati hizi ambapo mvua zinaelekea mwishoni mwishoni, niwaombe ndugu zangu na waumini wa hapa, tuendelee kulima mazao ambayo yataweza kuhimili mvua ndogo ndogo zinazokuja. Mwaka huu inawezekana tusione impact, lakini na uhakika mwaka kesho patakuwa na njaa kubwa, kwa sababu zile nchi zilizojifungia watu wakaacha kwenda kulima, matokeo yake wataanza kuyaona mwaka kesho. Sasa sisi tuliokuwa tunafanya kazi na kuendelea kulima, huo ndio wakati mzuri wa kuwasaidia hao ndugu zetu, kwa sababu watakuwa hawana mazao ya kula, na chakula ni muhimu katika maisha yote. Endeleeni kuchapa kazi. Kama ni viazi, lima. Kama ni dengu, lima. Kama ni kitu chochote, lima. Kama ni kazi, fanya. Lakini ninachotaka kuambia, ninachowaomba ndugu zangu, kama alivyosisitiza Baba Paroko, tufanye kazi, tuendelee kuchapa kazi, kwa vile ugonjwa huu umekumba dunia nzima. Inawezekana pakawa na tatizo kubwa sana la njaa. Inawezekana likawa na tatizo kubwa sana la njaa duniani, kwa sababu ziko nchi ambapo watu wamefungiwa majumbani, hawawezi wakatoka nje. Sasa ukishafungiwa, maana yake huwezi ukafanya kazi. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, katika kipindi hiki tuchape kazi kweli sisi. Tufanye kazi kwa juhudi na nguvu kubwa. Kama una duka, fungua. Kama ni mamalishe, fanya. Kama wewe ni transporter wa magari, ni lazima uendelee kusafirisha. Hata katika miandiko ya zamani zipo tahadhari zilizokuwa zinatolewa, watu walizidharau. Wakati wa Nuhu walitolewa tahadhari na Nuhu, wakadharau, watu wakaangamia. Wakati wa Sodoma na Gomora zilitolewa tahadhari, watu walidharau. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tahadhari hizi zinazotolewa tuzizingatie.